Jina langu mimi naitwa Ali Mahmudu, ni mkazi wa visiwa vizuri hivi vya Zanzibar, ambaye ni mbunifu wa mashine ya kuzalisha umeme itakayojiendesha wenyewe kwa kutumia hewa iliyopo katika atmosphere. Mashine hii iko tofauti na teknolojia tulizozizoea. Kwa mfano teknolojia hii ya hydroturbine ya maji, lakini pia ya upepo windmill, lakini fuel turbine ya mafuta, steam turbine ya mvuke na hata sola. Kwa hiyo hii ni teknolojia ambayo ni mpya kabisa, na ubunifu huu tuliupata kupitia katika mafunzo mbalimbali, lakini hasa katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Baada ya kuingia katika darsa za misikitini, nilisikia kutoka kwa mashehe mambo ambayo yalinishangaza mno. Kwa hivyo basi ikabidi niingie katika kuyafanyia kazi. Baada ya kuyafanyia kazi, kulitokea baada ya kununua kigari kidogo cha daladala, nikawa miongoni mwa wafanyakazi au konda katika gari hiyo. Kwa hiyo nikadadisi utendaji kazi wa mashine. Kwa kadri nilivyokuwa nadadisi utendaji kazi wa mashine, basi niliona kuwa mafunzo hayo katika huo ambao naambiwa na mafundi, basi inaonesha kuwa yanatoka hasa katika mafunzo ya Qur'ani. Aya niliyozifanyia kazi ni aya nyingi, lakini hasa aya ya 96 katika sura ya 18 Suratul Kahfi inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim atuni zubara alhadidi hatta idha sawa baina as-sadafaini qala anfukhu hatta idha ja'alahu naran qala atuni ufriq alayhi kitra. Aya hii ilikuja pale Dhulkarnaini alivyoeleza baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutangaza utume wake. Watu walitofautiana. Baada ya kutofautiana, Makuraishi kabila kubwa la hapo Maka wakaona kuwa bora wapeleke watu kuuliza utume wa huyu bwana. Wakawapeleka watu wawili, mmoja anaitwa Ukuba bin Abi Mu'ayth na mwingine anaitwa Nadhir ibn al-Haritha. Waliwapeleka Madina kwa ahli kitabi ambao walikuwa wanamsubiri mtume aliyetabiriwa katika vitabu vyao. Walipofika kule, kulikuwa na makabila matatu makubwa. Kabila la kwanza la Banu Quraiza, Banu Qainuka na Banu Nadhir. Sasa wakawaambia kuna mtu mmoja kule kwetu Maka anadai amepewa utume, hebu tuambieni huyu ni mtume kweli au anatudanganya? Wale mabwana wakawaambia, nendeni mkamuuliza maswali matatu, atakapoyajibu mufahamu kuwa huyo si mtume, na atakapoyakosa kuyajibu pia mjue huyo si mtume, huyo atakuwa ni mzushi kama wazushi wengine, msimkubali. Isipokuwa atakapojibu baadhi na baadhi akishindwa, mjue huyo ni mtume kweli, muaminini na mfuateni. Na baada ya kuingia sasa katika kumuuliza maswali hayo, sasa wakaambia kuwa nendeni mkamuuliza kuhusiana na maswali matatu kuhusiana na mtu mmoja ambaye alifanya mambo makubwa huku duniani kwa wakati wake, ni nani huyo na alifanya nini? Pia muulizeni kuhusu watu fulani ambao waliondoka katika mji wao katika mazingira ya kutatanisha, lakini wakaja wakaonekana baada ya kipindi kirefu katika hali ya kustaajabisha, ni nani huyo na ilikuwa nini habari yao? Pia muulizeni kuhusu roho, roho ni nini? Kwa hiyo hawa mabwana wakachukua majibu maswali hayo wakaenda wakampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika akamwambia Muhammad, tueleze maswali kama tulivyokuwa tushatangulia. Yeye akawajibu akaambia, majibu ya maswali yenu njoni kesho. Siku ya pili wakenda na ya tatu na ya nne, zinaambiwa zikafika siku 14, ikawajibu hata moja hajalipata. Siku ya 15 Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya ya 24 katika hiyo sura ya 18 inayosema wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada, wala usije ukasema kwa mimi nitafanya jambo fulani kesho, illa an yasha Allahu, isipokuwa atakapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa akafundishwa, lakini kimsingi tunafundishwa sisi adabu ya kuzungumza, si kesho nitakuja, kesho nitaleta au kesho nitafanya jambo fulani, isipokuwa tuegemeze mambo yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo baada ya kufika hiyo siku hiyo ya 15, Mwenyezi Mungu akateremsha aya ya 9 inayosema am hasibta anna ashabal kahfi waraqimi kanu min ayatina ajaba, hivi unadhania hao watu wa pangoni na hayo maandishi ni katika mambo yetu ya ajabu sana? Tuna maajabu kuliko hayo. Mwenyezi Mungu akakielezea kisa kizima cha ashabul kahfi. Hichi ni kisa maarufu ambao wale mabwana waliondoka katika mji wao katika mazingira ya kukimbia, lakini wakaja wakaonekana baada ya miaka 309. Hili akalijibu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibu la pili Allah Subhanahu wa Ta'ala akaliingilia kati, liko katika aya ya 85 katika sura ya 17, akasema wayasalunaka anir ruhi, wanakuuliza kuhusiana na habari ya roho. Kulir ruh min amri rabbi, sema roho ni katika mambo ya Mola wangu.
Wama utitum min alilmi illa qalila, na nyinyi hamkupewa elimu ya roho isipokuwa kidogo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua peke yake roho ikoje, na inaonyesha kwa sisi binadamu tumeshindwa isipokuwa katika vile vitu vidogo alivyokuwa ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kwa teknolojia ilipofika na maarifa ya binadamu yalipofika, lakini akawa mpaka sasa hajajua kuwa roho ikoje. Inaonyesha kuwa sisi tuna upungufu mkubwa wa maelimu. Sasa jambo la tatu ambalo hasa ndio msingi wa maelezo yetu liko katika aya ya Dhulqarnaini aliyosema, wayasalunaka an Dhulqarnaini, wanakuuliza kuhusiana na Dhulqarnaini. Qul, sema Muhammad, saatlu alaikum minhu dhikra, mimi Muhammad nitawasimulia baadhi ya habari zake. Hizi habari zikachukuliwa na maelezo haya yakapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapelekwa kule Madina kwa ahli kitabi wa Kiyahudi. Walipofika wakakaa katika faragha yao, wakasema, wakayapeleka yale majibu wale mabwana, wakaambia kuwa aliyoyajibu ni kweli Muhammad, lakini msimkubali kwa sababu Muhammad mchawi. Kwa hiyo ni ile akutukanaye hakuchagulii tusi, lakini ikawa ule ukweli sasa ndio ulivyo. Kwa hiyo sasa hapa mimi sasa nikashangazwa na hichi kisa, lakini nikaona bora nikifanyie kazi. Baada ya kufika katika aya 92, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza kuwa thumma atba'a sababa, kisha akaifuata sababu au akaifuata njia Dhulkarnaini, hata idha balagha baina saddaini, mpaka alipofika katika milima miwili, wajada min dunihima qauma la yakaduna yafqahuna qawla, aliwakuta watu ambao kwa tabu wanaweza kufahamu maneno wanaoambiwa. Kwa hiyo sasa na mimi nikaona kuwa na haja ya kufanya kitu na nikazifuata sababu, ndio nikaona bora nataka niunde mashine ya kuzalisha umeme ambayo itajiendesha wenyewe kwa kutumia hewa. Sasa basi, baada ya kusema hayo ni kuwa nilianza kwa kufanya uchunguzi wa vitu kadhaa, miongoni mwazo ni mashine kama nilivyokuwa nimeshatangulia kusema, lakini nilipita kwa wahandisi na mafundi mbalimbali. Kwa hiyo sasa nikaweza kubuni michoro katika aya hii ya 96 katika sura ya 18. Huyu bwana akasema atuni zubar alhadidi, nileteeni vipande vya chuma. Kumbe nikagundua kuwa mashine yote ni vipande vipande vya chuma, lakini hata idha sawa baina sadafaini, mpaka itakapokuwa sawa baina ya kuta mbili. Kwa hiyo bolti kwa mfano ikiwa milimita 15 na nati yake lazima itakuwa ile ile milimita 15. Lakini katika mfumo huu tukasema hata idha sawa baina sadafaini, piston na sleeve yake, hata idha sawa baina sadafaini, qala anfuhu, akasema pulizeni moto. Upulizo ni upepo wa kihunzi. Kwa hiyo mfumo ule ule ndio uliochukuliwa ukatengenezwa ma crankshaft na mapistoni yake. Lakini mwisho akasema atuni ufirigh alayhi kitra, nileteeni ninyunyuze mie juu yake ute wa shaba. Ute wa shaba ni kopa waya ambazo ndio zilizokuwa zimetengenezewa umeme, circuit diagram za simu, kompyuta na vitu vingine. Lakini mpaka ule utendaji kazi ukawa umepita katika aya hizi tukufu. Sasa kwa ufupi, mimi nimetengeneza michoro, baada ya michoro nikatengeneza sampuli, baada ya sampuli sasa niko katika kuunda hiyo mashine ambayo itazalisha umeme kwa kutumia nguvu ya hewa. Kwa hiyo hii hapa ndio bodi la mashine katika kipande kimoja cha juu. Kwa hiyo hapa kwanza kutakuwa kuna feni hapa tunaloliona, lakini pia kuna propeller turbine ya nje hii hapa, lakini hapa pana propeller turbine mbili za ndani, na hapa patakuwa pana hiyo engine compressor kama tulivyosema, na mwisho kabisa kutakuwa kuna starter motor au service motor, na juu hapa patakuwa pana economizer. Upepo wa kawaida utalisukuma feni, utakapolisukuma feni vitu vyote hivi vitafanya kazi kwa starting hiyo. Kwa hiyo ukishafanya kazi hivyo, kwa hiyo hapa patakuwa pana air cleaner ambayo itasafisha hewa, alafu hewa sasa itafyonzwa kupitia katika manifold inlet, itaingia katika inlet valve. Ikishaingia katika inlet valve itatolewa katika outlet valve, moja kwa moja itapelekwa hewa hiyo katika storage tank. Ikipelekwa katika storage tank hii hapa tunayoiona, kwa hiyo itajazwa mpaka itakapofikia katika kiwango tunachokihitaji, tutaipima katika pressure gauge. Kiwango kikishafika sasa, tutaifungua na kuipeleka katika air dryer. Ukishaipeleka katika air dryer utakausha unyevunyevu wote, alafu baadaye itakwenda katika injini namba 2. Injini namba 2 haipo katika mchoro kwa sababu maalumu. Kwa hiyo tunakuja katika hiyo injini yenyewe hasa ambayo tumeibuni kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo injini ya pili ndio hii hapa tunayoiona hii, ambayo hii injini ya pili hii itakuwa upepo wote utakaotoka katika mtungi huo Utakuja hapa katika valve ya inlet katika timing. Kwa hiyo upepo huu utasababisha piston iliyopo juu iende zake moja kwa moja chini. Kwa hiyo itapatikana mzunguko wa 50%. Hii ikenda chini, hii huku ya namba 2 itakuja juu. Kwa hiyo hii ikija juu itakuwa ya outlet. Halafu baadaye hii hapa ikija chini sasa, ikienda zake chini, hii huku ya inlet pia itapokea. Kwa hiyo itakuwa yenye mzunguko kwa kutumia two stroke. Kwa hiyo hewa hii sasa itasababisha mzunguko wa injini hii ya chini ambayo ndiyo tuliokuwa tumeieleza iliyokuwa haimo katika mchoro. Sasa tunakuja katika sehemu ya uzalishaji wa umeme. Sasa katika sehemu hii tumesema patakuwa pana otoneta hii hapa. Hii otoneta hii itazalisha mawimbi ya umeme ya DC. Tutaiunganisha na AVR, automatic voltage regulator, kutoka katika DC itapeleka katika AC, umeme wa kawaida. Ikishapeleka katika umeme wa kawaida sasa tutachukua umeme kidogo tutaupeleka sasa katika service motor hii hapa. Tukipeleka katika service motor, kwa hiyo sasa baada ya kutegemea upepo wa kawaida ambao wakati mwingine upo wakati mwingine haupo, sasa itumie mwendo wa kiotomatiki kwa kutumia mwendo wa kiumeme. Kwa hiyo basi hapa sasa mashine nzima itaweza kufanya kazi kwa mfumo huo. Hewa iliyozidi kabla ya kutoka nje itakuja katika chemba tabaini namba 1 katika injini namba 2 tuliokuwa tumeieleza hapo mwanzo. Kwa hiyo itazidisha mzunguko, alafu itakuja katika chemba tabaini namba 2 katika injini namba 1 ya juu, pia itamsaidia huyu kufanya wepesi zaidi, alafu itashuka chini, kisha itapanda tena juu, alafu itakuja katika economizer hii hapa, na mwisho itakuja katika propeller ya nje. Kwa hiyo mashine itafanya kazi masaa 24 bila kusimama. Kwa hiyo itakuwa mashine ya kwanza kabisa itakayoundwa pengine hapa Zanzibar, pengine duniani. Basi tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuweza kuikamilisha. Na hivyo hivyo basi tunawahitaji wadau wote wanaopenda katika mambo haya ya teknolojia na ubunifu, hasa kupitia katika mafunzo ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, basi wasaidie ili tuweze kudhihirisha utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika mafunzo yake matukufu. Asante kwa kunisikiliza.